Jana nilikupa taarifa ya Baba Levo kuonesha mjengo wake ambao anaujenga, na ni mjengo aina ya ghorofa. Of course kwa ile foundation ambayo ilikuwa pale, lakini pia tumeona pia leo Baba Levo ameshare video ikionyesha tayari kuna stage fulani imefika hiyo nyumba yake. Na jana nilikugusia pia kuna uwezekano mkubwa sana Baba Levo akawa ameshamaliza nyumba hiyo au nyumba ipo katika hatua za finishing, lakini kwa sasa ndipo ambapo ameamua kuonesha jinsi ambavyo alianza kujenga nyumba hiyo. Sasa rafiki lakini pia sometimes anakuwa hasimu wa Baba Levo, anafahamika kwa jina la Mwijaku, amempiga dongo Baba Levo kwa kile ambacho amekiposti na kusema kwamba akimaliza hiyo nyumba mniue, na ameposti picha ya nyumba ikiwa juu hivi, muda wote nyumba ukiangalia vizuri inaweza kudondoka, na kusema kwamba kuna mtu bwana chawa ameamua kujenga na yeye, lakini akakazia kwamba akimaliza hiyo nyumba basi mniue. Mwijaku ameandika taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa Twitter ambapo ameandika kwamba chawa kaamua kujenga go down. Mwambieni ghorofa sio kwapa, mapema sana kaposti, akimaliza mniue. So kwa upande wake anasema kwamba ni mapema sana Baba Levo kuposti kwamba anajenga nyumba, lakini ukiangalia vizuri jana Baba Levo aliposti nyumba ikiwa katika hatua za foundation. Leo hii ikiwa ni masaa machache tu amepita, tayari ukiangalia watu wameshamaliza ile sehemu ya chini na wanafunga, wameshamwaga zege, wanaendelea na floor ya juu. So unaweza kuona kwamba hii nyumba inaonekana kabisa kwamba imeshajengwa, imekamilika au ipo katika hatua za mwishoni kukamilika, lakini Baba Levo ameamua kuonesha sasa hivi nyumba hiyo kupitia mitandao ya kijamii. Baba Levo alituahidi kwamba ikifika mwezi wa 9 ataonesha mjengo wake, naye aliponda sana nyumba ya Baba Levo ya Mwijaku kwamba kweli amejenga nyumba, lakini hiyo nyumba ni ya kawaida sana na ni nyumba ambayo kimsingi haifikii thamani ambayo Mwijaku anasema ambayo ni zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, huku tukiwa tunadhaminiwa na Mtash Motors ambao ni wauzaji wa magari kutoka nchini Japani, bila kuwasahau Magic Builders International ambao ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali za ujenzi. Nisiwasahau kwa upande mwingine Goldberg Beer nambari 1 nchini Tanzania ambayo inapatikana kwenye liquor store zote nchini Tanzania na sehemu mbalimbali za bata.